Tafadhali mganga nakuomba mganga please. Huyu msichana aki ni mrembo sana, hakuna jo mrekodi ukamroge. Mganga tafadhali please. Wacha kumpiga picha mganga guy woi.
Tebu acha kuturekod.
Mwambie mganga tafadhali mganga wa guy.
Wewe. Toa hiyo simu hapo. Wewe. We, tebu si turekod. Wewe. We, we, we. Tebu enda. Siturekod hapa.
Mganga, aki tafadhali usiende kumroga tafadhali mganga. Tafadhali na guy. Aki utageuzwa kikombe ama sahani woi. Guy. Madam, sio ukamwambia delete hiyo video yake.
Ai, kwani wewe ni mchawi wa ukweli?
Si ndio yeye ni mchawi. Ni venye javaa zile nguo zenye wanavaanga juu ametokea in public lakini ni mchawi.
Wewe umejua aje?
Madam, kuna siku nilikuwa nanunua kwa duka. Kuangalia hivi kando namuona ananirekodi na kasimu. Vanienda kumuuliza mbona unanirekodi, akaniambia kuna mtu amemlipa ndiye aniroge. Na hiyo video na record ndiye anataka kutumia kuniroga.
Eh? Sasa kumaanisha kuna mtu amemlipa ndo aniroge?
Ngaya, si ndio?
Kai yake, asante kwa kuniambia, acha niende niongee na yeye.
Enda mwambie delete hiyo video yake.
Kai, sawa, asante.
Karibu sana madam Guy, hakuna haja ugeuzwe Thamos woi. Guy. Aki I hope atamfikia aki. I hope atamfikia. Si wacha nikule mandizi juu nimewachanua madam. Si nimewachanua mngerogwa. Hakuna haja mrogwe.
Habari yako? Habari yako?
Unataka nini?
Tafadhali mimi nakuomba usiniroge.
Nimeshalipwa nikuroge, kwa hiyo lazima nikuroge.
Aki tafadhali usiniroge. Nani wasa anaweza kuwa amekulipa uniroge?
Haufai kujua, mimi nikishalipwa nafanya kazi yangu.
Aki usiniroge tafadhali.
Kama unataka nikuroge, lazima unilipe mara mbili ya pesa ambazo nimelipwa.
Sawa, nitakulipa. Umelipwa pesa ngapi?
Nimelipwa 10,000. Kwa hiyo unapaswa unilipe 20,000 ndio nisikuroge.
20,000. Aki hiyo ni pesa mingi, mimi siwezi afford.
Haya basi, kama huna hiyo pesa, wacha basi niende nikakuroge, nikubadilishe uwe kuku.
Kuku.
Naam.
Kai.
Jitayarishe kuanza kula mahindi.
Aki tafadhali usinibadilishe nikuwe kuku. Chukua 15,000.
15,000 ni pesa kidogo sana, ongeza.
Aki tafadhali chukua 15,000, hiyo tu ndo niko nayo.
Sawa basi, leta.
Sawa, wacha nikutumie, nipe namba.
Nipe simu yako nikuwekee. Leta. Zimefika.
Sawa, na sasa nitajuaje utaniroga?
Siwezi kuroga manake umefanya nilichokuagiza. Mimi nafanyia kazi pesa.
Sawa.
Kwa heri.
Aki I hope ataniroga. Sasa ni nani wanaweza lipana nirogwe? Ah.
Oye, Mustafa. Come oya rada. Rada ni gari.
Oya, oya, oya. KADUSKO.
Rada ni gari walai.
KADUSKO.
Kumeendaje?
Bro, bro.
Eh?
Ai.
Kumeendaje?
Bro, dada safi. Nilikuwa malizana nayo madam.
Mshamalizana?
Eh.
Ameupatia do?
Amenipea 15,000.
15,000.
Eh.
Hai! Walai Mustafa, si nilikwambia.
Bana jo.
Nilikwambia form lazima itajipa.
Uliniambia.
Asi tumeomoka. Tumeomoka Mustafa, sasa tufanyaje?
Eh.
Sasa utanipatia share yangu. Wewe utachukua 2,000, mimi nichukue hiyo balance nyingine, si ndio?
Eh, 2,000.
Eh, 2,000 ndio zako, hizo zingine ni zangu.
Ah, ai, hakuna.
Ah, nini Mustafa? Mimi ndio nilikama up na hii idea. Mimi ndio manufacturer wa hii idea. So mimi ndio nafaa nichukue ile share kubwa. Sawa sawa?
Hata kama.
Hakuna mambo hata kama.
Watu ishe hivyo, alafu jioni utanipatia share yangu, sawa sawa?
Sawa basi.
Tuenda hivyo. Lazima tuomoke Mustafa, tuishie. Gai mganga. Wewe yaki mganga, acha kurekodi kijana mdogo wake. Mbona unamrekodi sasa ukamroge mganga? Aki mganga wachana na hakuna juu mrekodi ukamroge ndugu yangu.
Eh?
Angalia na kurekodi akakuroge. Wewe acha kumpiga picha.
Wewe. Wewe acha kunirekodi.
Wewe acha kumrekodi gai.
Wewe.
Wewe mganga.
Kai. Wacha kunirekodi wewe. Wewe. Wewe.
Gai mganga gai. Sumfuate gai. Endo mwambie delete your video ataenda kuroge kwa fridge.
Eh?
Aki.
Mbona niroge?
Eh?
Mbona?
Labda amelipwa na mtu wa kuroge.
Wewe umejua aje?
Mi kuna siku nilikuwa nanunua kwa duka kaa wewe. Kuangalia kando nikaona mtu na kasimu akinirekod. Kwenda kumuuliza mbona unanirekod, akaniambia kuna mtu amemlipa aniroge. Na hiyo video na record ndiye anataka kutumia kuniroga nayo. Nikambembeleza nikamuongelesha vizuri tu.
Eh?
Kibati mzuri akaitikia akaniambia ataniroga.
Kai.
So pia endo kamuongeleshe yake.
Wa?
Kai.
Sioche basi nikimbie nimuongeleshe.
Akikimbia uongee na yeye. Mimi unajua hata nikupita nimepita nikamuona nikasema hapana.
Eh?
Huyu kijana tutoshane, hakuna haja ya rogo, na ndio maana nilikuwa namuongelesha lakini hajanisikia. Enda tu uongee naye ndugu yangu.
Eh, asante sana kwa kunisaidia.
Enda, hakuna jukufe kama uko na familia kweli.
Hapana.
Sikia sasa, sikia haki.
Enyewe mimi ni mdogo. Acha nikimbie niongee naye.
Sasa hakuna haja ugeuze boxer.
Sawa.
Kimbia haki. Kai. Haki waganga, waganga nini na wasumbuanga?
KADUSKO, huyo kijana hakuwa na pesa. Imagine alinitumia shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Ngongoro 5 Mustafa.
Ngongoro?
Ngongoro inamaanisha dhao. So alitumia ngongoro 5.
Oh. Eh, ndio.
Ah, Mustafa unakaaje pia wewe? Unatikiaje mtu akutumia 5,000 kusema ukweli? Si ungemshtua kabisa hadi atoe pesa mingi kama ule madam. Hata beta ungemwambia utamroga geuke kijiko.
KADUSKO nilimshtua, nikamshtua, nikamshtua hadi akaanza kulia.
Hai.
Akaniambia hana wazazi. So mimi nikamhurumia.
Unamhurumia kitu gani Mustafa? Hii ni biashara kazi ile biashara zingine. Haufai kuhurumia msee.
KADUSKO,
Tumekuja Nairobi kutafuta Mustafa.
najua KADUSKO hii ni biashara, najua kabisa ndugu yangu. Lakini nakuahidi KADUSKO, mtu mwingine ambaye tutakon next time sitamhurumia.
Tufanyaje Mustafa eh? Sasa tukienda kwa watu, sasa mimi ndo najifanya mchawi. Wewe fanya kenye mimi niko nafanya sasa.
Hapana KADUSKO, hapana.
Hakuna mambo ya hapana.
KADUSKO, wacha mimi niendelee tu kuwa mchawi.
Hapana. Wewe ukiendelea kuwa mchawi unafanya twende hasara. Sasa mimi ndo najifanya mchawi. Mimi ndo Kalomanzela saa hii. Wewe fanya kenye mimi niko nafanya. Leta simu. Mimi ndo nitashtua vizuri. Wewe leta simu. Tufanyaje? Tukatafuta fala mwingine wa kukona.
Sawa ba, sawa ba.
Sasa tuishie hivyo.
Sawa twende.
Mimi ndio mchawi saa hii. Mimi ndo nawashtua.
Sawa, washtue. Mganga! Ah, mganga wacha bana eh. Mganga, wacha kumrekodi huyu mzee na simu. Haina haja umrekodi uende ukamroge. Eh? Mganga, hata ukiangalia huyu mzee ni mtu ambaye familia yake bado inamtegemea. Mganga, mimi nakuomba tafadhali. Nakuomba tafadhali mganga, usimroge huyu mzee. Huyu mzee bado hajamaliza kulea familia yake. Mganga, tafadhali. Oi, mganga. Mganga. We mzee, fuata mganga ameenda kuroga. Mfuate ameenda kuroga.
Na wewe unajuaje anataka kuniroga?
Mimi najua mzee ameenda kuroga.
Unajua aje?
Mimi najua mzee, najua.
Unajua aje?
Huyo mtu ni mganga, nilimwona na macho yangu mawili hivi akinirekodi mimi. Nikamwambia, "Oya, mbona nirekodi wewe?" Akaniambia kuwa amelipwa anirekodi mimi ili atumie hiyo video kuniroga.
So unajaribu kuniambia mtu ndiye amemtuma akuje aniroge mimi?
Ndio hivyo haswa.
Mimi.
Mzee changamka, mzee anakuroga huyo.
Mimi.
Hiyo inakuroga mzee, nenda.
Ha.
Ai, we mzee. Ai. We mzee. We mzee. Mzee.
Hapa si nimekuacha kwa duka.
Kijana, nani amekutuma uniroge?
Kwanza umefika aje hapa kwanza?
Kijana, usijaribu kujibu swali langu na swali lako. Nimekuuliza nani amekutuma ukaniroge.
Siwezi kuambia mtu mwenye amenituma nikuroge. Hiyo information ni confidential. Unaniangalia aje? Hebu niambie umefika aje hapa, unaniangalia aje wewe? Ndakupuliza ubadilike ukuwe blada, toka mbele yangu.
Kijana, uko sure wewe ni mchawi?
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi wa hakika, uko sure?
Mimi ni mchawi, ni sijavaa zile nguo zenye tunavaanga. Mimi ni mchawi.
Kijana, kama wewe ni mchawi, mbona sijawahi kuona kwa mikutano zangu?
Mikutano zako?
Kijana, mimi ndiye mkubwa wa wachawi Nairobi mzima. Mimi ndiye mchawi mkuu. Na kila mwisho wa mwezi tunakuanga na mikutano ya wachawi. Na kama wewe ni mchawi, mbona sijawahi kuona? Kulingana na venye umenyamaza, inamaanisha kwamba wewe si mchawi, si ndio? Wewe si mchawi. Wewe si mchawi. Ha? Wewe! Wewe kuja hapa, wacha kujificha, kuja hapa. Wewe kijana, kuja hapa. Kijana, nisikuite tena, kuja hapa haraka sana. Simama, simama hapo.
Ajua amekuja, si mimi naweza enda sasa.
Uende wapi? Rudi hapa. Usijaribu kuenda. Simama hapo. Nyinyi vijana wawili, ni biashara gani mnaendeleza huko?
Biashara?
Biashara gani mnaendeleza hapa? Nisiulize tena, ni biashara gani nyinyi mnaendeleza hapa?
Tunakuanga guy, woi. Guy.
Kabulo. Kabo. Oh. Okay. Oh. Sasa hiyo ndo kazi mnafanyanga huku, si ndio?
Eh.
Ha? Hiyo ndo kazi mnafanyanga huku? Mbona mnaibia watu mkijifanya wachawi?
Guy, umejua aje?
Nimewaambia vijana, mimi ndiye mkubwa wa wachawi Nairobi mzima. Nimewashika kichwa nikapata information yote kuwahusu nyinyi. Na sijui kama mnajua kwamba kujifanya wachawi ni makosa kubwa sana. Na kwa makosa ya kujifanya wachawi, leo nyinyi leo ndio mtakuwa sapa yangu.
Eh? Sapa?
Sapa yangu.
Utatugeuzaje sapa?
Nilikuwa nimeenda tu kwa duka kununua mkate na maziwa. Alafu nyinyi mkatoka mahali ambapo mmetoka mkakuja kunisumbua mimi. Mkanichokoza mimi. Sasa nitawageuza hizo vitu ambazo nilikuwa nimeenda kuzinunua.
Aki mganga pole mganga. Pole sana mganga. Mganga tunakuahidi kuwa hatutarudia tena.
Mganga, undi ako na makosa. Yeye ndiye alikama na hiyo idea akaniambia tujifanye wachawi.
Nani?
Huyu. Kwa hivyo mganga, mgeuze mkate tumkule pamoja na wewe.
KADUSKO.
Geuza mkate tukukule.
KADUSKO.
Mganga mgeuze.
Wewe nitakugeuza mkate. Alafu wewe utakuwa maziwa.
Haina shida, haina shida mkaka, unanigeuza maziwa ina shida, bora unigeuze maziwa mala. Lakini geuza huu mkate.
Ni sawa, nitaanza na yeye. Na wewe utakuwa wa kwanza kuwa mkate. Jogi! Jogi!
Guy! Mganga. Yaani mganga ulikuwa serious? Ulikuwa serious?
Ulikuwa unafikiria ni mzaa anafanya hapa, si ndio?
Mimi nadhani na joke.
Ulikuwa unafikiria ni mchezo? Sasa ni wakati wako wa kuwa maziwa.
Mganga, ona. Mganga, before nigeuze maziwa niko na request. Mganga, before niko na request.
Harakisha, request gani hiyo?
Nilikuwa nataka Guy, Yesu amerudi.
Ha?
Yesu amerudi.
Ako wapi?
Mumekujiwa.
Ako wapi?
Ndio ule. Anza ndio ule.
Ako wapi? Yaani huyu kijana anaweza nitoa suruali. Kijana anitoaje suruali? Wewe. Wewe kijana, yani unaweza toa mganga suruali alafu unatoroka? Ha? Ndakushika wewe. Ndakushika.